Sijawasikia, semeni tena, tazama. Tazama. Behold, tazama, nitatenda neno jipya. Nitatenda neno jipya. Watu wanaotaka mambo mapya waseme pamoja nami, tazama nitatenda neno jipya. 1, 2, 3, twende. Tazama. Unajua, unapojisemea semea kuna nguvu katika kujisemea semea, niliwaambia jana. Kwa hiyo ninashangaa kuona watu hawataki kusema haya maneno. Semeni, tazama nitatenda neno jipya. 1, 2, 3. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huu ni mwaka mpya wapendwa, huu ni mwaka mpya, na Bwana anatoa ahadi leo, anasema tazama nitafanya jambo jipya. Bwana anasema nitafanya jambo jipya. Ndugu zangu, Mungu anapofanya mambo mapya, Mungu anapofanya mambo mapya, kawaida yake ni kwenda kinyume na asili. Mungu anapofanya mambo mapya huwa ana reverse nature. Ndio uwezo wake. Yaani Mungu anapotaka kufanya jambo jipya anakwenda kinyume na gravitation force. Ndio maana alipaa kwenda mbinguni, alifanya jambo jipya. Ndio maana shoka lilielea. Alifanya jambo jipya, na anasema alitengeneza barabara katikati ya maji yenye nguvu. He always goes beyond, reverse, behind, kinyume, tofauti, against nature. Kwa hiyo kama unataka jambo jipya, sikiliza maneno haya. Nimesema na pointi tatu. Ukisoma Isaya 42 aya ya 9 inasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa nami, na yahubiri mambo mapya. Usianze kufikiri mambo ya 2023. Sasa umeingia mwaka mpya. Kwa kuwa Mungu anakwenda kufanya mambo mapya, na wewe ukae katika fikra za mambo mapya, uanze kufikiri upya. Maana yeye anasema katika Isaya 42:9, tazama mambo ya kwanza yamekuwa nami, na yahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Na kwa uwezo wa neno la Mungu ninawapasha mafanikio mwaka 2024 kabla hayajatokea. Na anayeyatamani mafanikio haya apige kelele aseme amen. Na sasa Mungu anatoa, anasema hayo mambo mapya yanakwenda against nature. Against nature. Huko mwanzo alitengeneza barabara katikati ya maji. Alafu huko anasema anatengeneza maji katikati ya barabara. Jambo jipya. Na Mungu anapotenda jambo jipya huwa anachipusha. Sema kuchipusha. Anasema jambo jipya litachipuka. Unajua idea ya kuchipuka inatoka wapi? Idea ya kuchipuka inatoka katika kitabu cha Marko sura ya 4. Sitasoma. Mambo yanapochipuka daima huwa yanachipuka taratibu na hayaonekani kwa macho. Maana mmea unapochipuka, huo mmea huwa hauonekani unavyochipuka na unavyokuwa na kukua na kumea, hauonekani. Hivyo Mungu anatueleza jioni ya leo ya kwamba atafanya mambo mapya, atayachipusha silently.
2024 ni jambo jipya. Usiwe na haraka. Ukiona Mungu anabariki mwingine, ujue Mungu yuko kwa jirani yako na anakuja kwako. Bwana asifiwe. Na hivyo wapendwa, tukae mkao wa kupokea mambo mapya. Mgeukie jirani yako mwambie, je, umekaa mkao wa kupokea mambo mapya? Umekaa mkao wa kupokea mambo mapya? Na sasa sikiliza, kabla sijazitaja pointi zangu, nitazitaja kwa haraka. Isaya 41, hili fungu liweke. Isaya 41, Isaya 41, Isaya 41, Isaya 41, Isaya 41. Na kama umefika hapo na unaliona hilo fungu, sema amen. Huu ndio mbaraka wa kumanifest nguvu ya Mungu kwa watu wote. Isaya 41 aya ya 17 inasema hivi: masikini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana maji. Ndimi zao zimekauka kwa kiu. Sikiliza ahadi ya Mungu: mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Haleluya! Wenye kiu Bwana amesema hatawaacha, atawapatieni maji. Nakumbuka fungu letu la Isaya 43 nasema atafanya maji nyikani, jangwani, na atafanya njia mahali pasipo na njia. Aya 18 nasema nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Je, Mungu anakwenda against nature? Haendi against nature? Anakwenda against nature. Kwa hiyo mtu ambaye anasema siwezi kupata mtoto, una limit uwezo wa Mungu wa kwenda against nature. Na kama hauziamini nguvu za Mungu, wewe utabaki kama ulivyo. Na kama unaziamini nguvu za Mungu, piga kelele jioni ya leo, sema ninapokea. Sema kwa sauti, ninapokea. Anasema nitapanda katika jangwa mwerezi, jangwani pasipoweza kuota mimea. Yeye anasema nitapanda katika jangwa, nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita mhadasi na mbono, nitatia katika nyika meroshi, midihari na mte ashuri pamoja. Sasa hivi vitu usihangaike na majina, wewe weka mambo yako unayoyatarajia kwamba ni magumu na Bwana atayatenda mwaka 2024. Sasa ninazitaja pointi zangu tatu, alafu kwaya wataanza kuimba ninapowaelekeza kwa jambo la muhimu sana. Pointi tatu. Pointi ya kwanza, Mungu anapotaka kufanya jambo jipya, na hili liwe ni neno la matumaini kwako. Mungu anapotaka kufanya jambo jipya, anatutia nguvu kwa yaliyopita. Mungu anapotaka kufanya jambo jipya, anatutia nguvu kwa mambo yaliyopita. Anatu energize. God always energize through the past. Lishike hilo. Energize through the past. Ellen White anasema katika kitabu kinaitwa Selected Messages, gombo la 3, ukurasa wa 16, anasema we have nothing to fear for the future except as we shall forget. Hatutaogopa kwa yaliyoko mbele, labda tusahau yale aliyoyatenda kule nyuma. Wapendwa, ukiangalia mwaka 2023, Bwana amekutendea mengi, na hayo yakutie moyo kwa yale yanayokuja 2024, kwa sababu daima ana energize through the past. When you look back over your life, ukiyafikiria maisha Bwana. Hilo ni la kwanza. Energize through the past. Na ukisoma aya za juu tulizozisoma 43, anasema kama Bwana alitengeneza njia katikati ya maji, uwezo wake ni mkubwa. Ninawatia moyo msiogope kwa mambo yanayokuja. Bwana amewavusha 2023, atawatendea na kuwavusha 2024. Hilo la kwanza. La pili, la kwanza nimesema anatupa nguvu kwa mambo yaliyopita. Usiwe na wasiwasi atafanya nini kesho. Usiwe na wasiwasi atafanya nini Januari. Kama Januari ya mwaka huu, ya mwaka jana ilipita, basi Januari ya mwaka huu itapita tena. Maana jana na leo haina tofauti, kwa sababu leo ilikuwa kesho ilivyokuwa jana, na hivyo kesho itakuwa jana itakapokuja kuwa kesho kutwa, kwa sababu hata hivyo jana ilikuwa kesho ya leo, na hivyo kesho itakuwa jana itakapofika kesho. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya kesho. Kwa hiyo kesho, jana na leo ni kitu kimoja. Namba mbili, anatoa uwezo kwa yasiyowezekana. Nimesema ya kwanza, ana energize through the past, na ya pili, ana authorize new possibilities. Ya kwanza nimesema ana energize through the past. Ya pili, ana authorize new possibilities. Mungu anatoa mamlaka kwa mambo mapya. Yale yasiyowezekana 2023 yatawezekana 2024. Haleluya. Hilo ni la pili. Mwisho, la kwanza nimesema Bwana anatutia nguvu kwa yaliyopita. Ana energize through the past. Pili, Bwana ana authorize new possibilities. Na mwisho, Bwana anatenga mpango mpya. Kwa maneno mengine, Bwana ana organize new plans. Nimemaliza na nashuka chini. Nimesema ya kwanza, Bwana ana energize through the past. Anakutia nguvu kwa yaliyopita, na hivyo huna wasiwasi wala uoga kwa yatakayokuja. Through it all. Mbili, nimesema anafanya nini? Anatoa mamlaka kwa yasiyowezekana. Ana authorize new possibilities. Huyo ndio Mungu. Na mwisho ana organize new plans, kwa sababu anawaambia nitatengeneza njia baharini, lakini this time nina organize new plan, na plani yangu mpya ya mwaka huu ni kutengeneza maji jangwani. That's a new plan. Bwana akatengeneze mpango mpya kwa maisha yako 2024. Mpango mpya wa baraka, mpango mpya wa hela, mpango mpya wa uzazi, mpango mpya wa dili, mpango mpya wa afya, kwa sababu Bwana yu hai. Haleluya. Niwaombe wachungaji wote walioko ndani ya nyumba hii, wote waje hapa, wote, na maboksi haya ya sadaka za shukrani. Hii ni sadaka ya kumwambia Mungu, ninataka unifanyie mambo matatu. Moja, ninataka unitie nguvu kwa yaliyopita ulionitendea, unikumbushe niweze kuzihesabu baraka. Lakini pili, nataka Mungu utoe mamlaka. Mungu anaweza kutoa mamlaka.
Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kwa baraka zako. Mume wako aliyekuwa wa 2023, Mungu atamtengeneza 2024. Atakutengenezea mpango mpya. Na sadaka unayotoa ni sadaka ya kuweka agano na Mungu, kumwambia God, I need you.